Eh?
Ni utoto.
Kwa nini utoto wakati watu wanafuatilia haki zao?
Hivi kipindi kile wanatolewa na Mamelodi, si kutoka haraka kipindi kile wameenda wapi?
Nyimwa goli ile.
Wamenyimwa goli ile.
Ilipelekwa pia kasi ile.
Yale majibu walipata?
Yale majibu hatukupata majibu mpaka sasa kwamba arudishiwa jibu ilikuwaje ama vipi?
Hatuelewi.
Basi hata hili itakuwa hivyo hivyo.
Nalo pia itakuwa mchanga wa macho.
Yaani mimi nikwambie tu, Yanga hata walie, wagalegale, wachuchumae, wajitupe kwenye maji, pointi tatu za Simba hawezi kuzipata. Kwa sababu wenye mamlaka walishasimamisha ule mchezo ukuwepo.
Hivi hivi mpaka kipigwe yani.
Saa 8 mchana walitoa taarifa mchezo haupo. Ndio maana mimi nimeona wanamshambulia huyu president bora kabisa Wallace Karia kwa siku za karibuni hapa.
Wallace Karia.
Wanasema sio ana makosa nini na nini. Na alikuwa hajawataja, lakini kwa sababu wanajishtukia, wanajua wana mambo ya kitoto, wakaamua kuja juu, wanakuja kumshambulia. Jana juzi naona mitandaoni hadi leo wameamka naye kwa sababu wanajua walifanya vitu vya kitoto. Walivyoenda uwanjani, niona jana Nira aliongea vizuri sana, alisema hakukuwa na kamisa, hakukuwa na wahusika wowote wa ule mchezo. Hizo pointi tatu watazipata vipi? Haya, hata wakienda CAS na bodi ya ligi akaja na ushahidi wao wa kueleweka, bwana kulikuwa kuna 1 2 3. Hizo pointi tatu watazipata wapi babu? Yaani Yanga walale, walie, wagalegale, wanataka pointi tatu za Simba, wanataka kumfunga Simba mwenyewe wacheze naye, lakini pointi tatu za mezani hazipo.
Lazima wakutane.
Yaani hiyo wananidanganya, ni kupoteza muda. Tuna uzuri wa Yanga nimewazoea. Issue za kasi hizi mara nyingi sana wao wanasema. Yaani mimi nitakuja kuamini wakituletea majibu ya mechi ya Mamelodi. Si wanasema nayo walienda kasi ile kilishia wapi?
Ndio.
Mpaka msimu mpya umeanza, tumeona hawa hapa walipiga piga kelele. Ya, maisha ya Yanga ni ya kawaida hayo. Kuna muda wao wanatengeneza so, afu wakitaka kulizima wanalisolve wenyewe.
Wanalisolve wenyewe.
Ni maisha yao ambao wamezoea kabisa watu wa Yanga.
Yaani wanatengeneza tatizo alafu wanajitibu wenyewe.
Kwani ile tatizo sio wameanzisha wenyewe bwana? Watu wa kweli. Achana na Simba kugoma. Yanga ndo walianzisha. Unajua ukitaka kujua utofauti wa Simba na Yanga, Simba ni taasisi ambayo mimi naamini inajielewa sana. Simba ni taasisi ambayo ikisimamia msimamo wake bwana hatuchezi.
Ndio.
Imeisha hiyo. Simba walipoposti ule mkekao pap, wakatoa ainisha na vitu vyao vilivyosababisha wasicheze pale. Hawakuposti kitu kingine chochote. Lakini Yanga wakaanza kuimba mipasho. Asubuhi wameamka tu kwa sababu ile si ni kazi ya bodi ya ligi wajibu Simba. Asubuhi Yanga walipoamka bwana mechi ipo. Waraka. Wametoka hapa bodi ya ligi akasema mechi hakuna.
Hakuna.
Yanga wanasema mechi ipo. Umeona? Yeah.
Wanakinzana na viongozi sasa.
Tumeenda baadaye siku ya pili yake waraka wa kutosha. Bwana tunataka pointi 3. Hatuna
Walienda Bunju kwanza ili kikapigwe Bunju.
Wanagalau lienda Bunju. Mambo ya kitoto hayo, umeona? Wametoka Jangwani hadi Bunju. Mambo ya kitoto hayo Yanga waliyafanya. Wametoka pale usiku wake tukaona barua ilikuwa siku ya Jumapili. Tumeona waraka ule pale wanasemaje? Wanasema hatutaki, tunataka, yani sisi hatuchezi mechi, tunataka pointi ngapi? 3 za Simba. Tu, kutoka kwa Simba. Unaona kitu kama hicho? Huo ni utoto mwingine. Sasa hizo pointi 3 wanazipataje babu? Yani barua ngapi zimetoka? Si 3. Wenzao wametoa moja tu wamekaa kimya. Lakini wao walikuwa wabishane na Simba. Wao wanataka wabishane nani? Na bodi. Wakasema hawana imani na bodi. Bado wanataka hizo alama 3 kutoka kwa bodi. Hiyo bodi ambayo umesema mna imani nayo babu. Kuna maisha ambayo tunaishi. Mimi nafikiri TFF na watu wengi wenye mamlaka kwenye nchi yetu wamesababisha Simba na Yanga zimefika hapa. Mimi naamini TFF wamenyoka sana. TFF wamenyoka sana.
Ndio.
Wamenyoka. Lakini kuna watu huwa wanasababisha wapo nje kabisa ya TFF.
Ndio.
TFF waanze kupindisha sheria zao. Yes. Unakumbuka scenario ya mwaka 2008 huko. Zakaza amesha kuandika pale. Nakumbuka mimi nilikuwa mdogo mdogo ila naikumbuka hiyo scenario. Sababu nilikuwa nasikiza sana radio kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Umeona kipindi kile tunasikiza Radio Tanzania. Ulisikia Yanga waligoma kwenda kucheza mechi ya mshindi wa tatu na nani? Na Simba. Leodegar Chilla Tenga, rais wa TFF kipindi kile akasemaje? Mimi nataka niwafungie wa Yanga miaka miwili kushiriki michuano ya kimataifa. Kelele zilianzia wapi? Bungeni. Watu wao unaifunga, kwani unaifungia Yanga? Kwani sijui na nini? Kwani 1 2 3, 1 2 3. Mwisho wa siku Yanga akakata rufaa akashinda ile rufaa. Lakini kwenye nchi za wenzetu ambazo wameshapiga hatua kubwa, mfano tu Al Ahly Sporting Club ni klabu kubwa sana kuliko Yanga, kuliko Simba. Yaani Simba ni timu ndogo sana, yaani huwezi kulinganisha na Al Ahly. Misri wamewaambia nini? Mechi ya kwanza si wamegoma? Wamewapa alama 3 nani?
Zamalek. Umeona? Wameambia mkigoma mechi ya pili tunawakata alama ngapi? 15. Simba na Yanga wanajua hicho kitu hakiwezi kufika kwao. Wanajua ni yani timu kubwa kama ile Afrika hivi ya Shum. Sasa wewe leo hii yale mafanikio ambayo anayo Al Ahly nusu tu angekuwa nayo Yanga, angekuwa anatukuzwa vipi hapa ndani? Sasa hawa watu France ndo wanasababisha, wanalea huu ugonjwa.
Sawa, ndio.
Mwisho wa siku hizi timu zinataka kuishi maisha ya kubembelezwa.
Sawa, Emmanuel.
Yanga wamezoea sana kubembelezwa, ndio maana anataka kupita kwenye njia kama hii.
Waendelee kubembelezwa na wanavyotaka hivi.
Yeah.
Maneno Emmanuel Mwayombo hayo, si mimi. Na Nira Juma nataka naye nimsikize akisema jambo mara baada ya taarifa. Wao watatulia tu, watamsikiza Nira hapo atakavyopita katika maneno hayo ya makamu wa rais wa klabu ya soka ya Yanga. Ameandika kitu, anasema unaweza kuendesha watu ila huwezi kuwaendesha wakati wote. Unaweza kuwaburuza watu ila huwezi kuwaburuza wakati wote. Unaweza kuongopea watu ila huwezi kuwaongopea wakati wote. Kuwa makini na maji yaliyotulia, yana kina kirefu sana. Hiyo ndio kauli ambayo ama kitu ambacho amekiandika. Nimenukuu kile ambacho kimeandikwa kule kwa Arafat Haji. Kwa hiki ambacho kinaendelea, Nira Juma, unasemaje? Unahisi kuna uwezekano mkubwa wowote wa Yanga kupewa alama tatu ama kuna doa pia linaweza likaingia kwenye ligi yetu mara baada ya kesi kama hizi kwenda CAS?
Wakati huo kabla Nira hajazungumza.
Kama doa tayari tumeshaliweka kwenye ligi yetu. Yaani hili ni doa ambalo haliwezi kufutika kwa staili yoyote ile. Yaani tulikuwa tunapigania kwenda mbele, lakini tumeamua kujirudisha nyuma sisi wenyewe kwa sababu hizi jui ni taarifa ambazo zina sintofahamu nyingi sana, kwa sababu hata ukisikiliza baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vinazua maswali mengi sana. Arafat Haji kwa upande wake ameandika ujumbe huo, lakini ujumbe wake hauwezi ukawa unahusianisha moja kwa moja na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini kwa namna moja au nyingine unaanza kupata kujiuliza maswali. Yanga wanataka pointi 3. Wanahitaji pointi 3 kwenye kanuni ipi ya football? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho mimi nabakia kujiuliza. Jana niliongea hichi kitu, watu wengi sana wakaja wakawa wananifuata inbox wananiuliza vipi, mbona RS Berkane season iliyopita walipewa magoli 3 na alama 3 kwenye mchezo wa knockout stage dhidi ya Usma. Lakini nikawakumbusha nikawaambia hizi ni scenario mbili tofauti. Wakati ambao RS Berkane anapewa point 3, Usma waligoma kupeleka timu uwanjani kwa sababu kwenye jezi ya RS Berkane inaonyesha ramani ya Morocco, ambayo ramani hiyo ya Morocco ina kipande cha eneo ambalo wanaligombania kati ya Algeria na Morocco. Ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka Usma wakagoma kwenda uwanjani. Hivyo hizo ni scenario mbili tofauti, lakini scenario hii unaona kabisa bodi ya ligi walishasema kwamba mchezo haupo tena. Nani ambaye anasimamia ligi kama sio bodi ya ligi? Na nani anayehusika kusimamia michezo ya ligi kuu kama sio bodi ya ligi? Kama bodi ya ligi ameshaainisha kwamba mchezo haupo tena, ina maana kuwa huna nguvu ya wewe ya kwenda kudai alama 3. Kitu pekee ambacho wao wana nguvu ya kwenda kudai ni zile fidia zao za kuuandaa mchezo pekee ndo wanachoweza kwenda kukidai. Lakini yote kwa yote, yani kuna vitu tunavifanya lakini lazima tukubaliane navyo.
Ndio.
Sisi ndo wahanga wakubwa wa kupeleka mpira wetu sehemu isikojulikana.
Ndio.
Sidhani kama leo hii hizi ligi ambazo tunasema ni ligi kubwa duniani zingekuwa kubwa kama tungekuwa tunaziona scenario za Simba na Yanga. Just imagine leo hii ingekuwa Liverpool anaenda kwenye mechi dhidi ya Manchester United anagoma. Afu inatoka nguvu kutoka kwenye government inaenda kuitingisha FA ya Uingereza kwamba yes, hiyo mechi iahirishwe ipigwe siku nyingine. Unadhani ligi ya Uingereza ingekuwa ni moja kati ya ligi kubwa duniani?
Hapana.
Isingekuwa. Lakini sisi tumekubali kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya misingi ya mpira viingie kwenye mpira. Ndio maana tunaona mpaka leo hii Simba na Yanga bado wanaendelea kuishi kwenye maisha haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo hizi drama ambazo zinafanywa na Simba na Yanga tutaendelea kuziona miaka nenda miaka rudi, kwa sababu hatuna nguvu ya kubadilika. Hata leo hii Rais Wallace Karia pamoja na bodi ya ligi wakisema watoe adhabu kwenye hivi vilabu, itatoka nguvu sehemu nyingine. Kama Zakazakazi aliongea ile scenario mwaka 2008 ya Yanga kufungiwa kugoma kucheza mshindi wa tatu. Lakini ilitoka nguvu kutoka bungeni ujue kwamba kwa nini inafungiwa timu kubwa kama Yanga. Lakini just imagine scenario kama hii ambayo inatokea ije kutokea kwenye timu labda kama Mbeya City
au Ken Gold
afanye tukio kama hili. Je, hukumu itamkuta Ken Gold au itamkuta? Kuna watu wananyang'anywa point 15 kwa kushindwa kwenda tu kwenye mchezo mmoja. Kwa sababu ni timu ndogo ambazo hazina nguvu zinafanywa hivyo. Lakini wao TFF kuna muda tunaweza tukawa tunawasema sana, tunaweza tukawa tunawaonea sana kwenye masuala kama hayo, lakini kuna muda wanashindwa kutoa maamuzi kwa sababu viongozi ambao wapo nyuma ya hizi timu ndio wanazozifanya hizi timu ziendelee kubweteka, na tutaendelea kuziona hizi timu zipo hivi hivi, haziwezi kubadilika yani. Hata hizo ndoto ambazo tunaziona labda siku moja tutaleta ubingwa wa Afrika, hauwezi kuja hivi.
Yaani ubingwa wa Afrika hauwezi kuja kwa sisi kuendelea kuzidekeza hizi timu. Lazima zipate ushindani wa kweli, lazima zionyeshe soka safi, lazima tujue kabisa kwamba hii ni mchezo wa ligi, watu wameweka haki zao za matangazo, watu wamefanya biashara zao, wanazibrand kupitia hii ligi. Kama mechi inapaswa kuchezwa ichezwe. Kama bodi ya ligi imetoa tamko lake, tuheshimu lile tamko ambalo limetoka kwenye bodi ya ligi. Lakini kama sisi hatuhitaji kuheshimu, kwa sababu mimi tu ni mkubwa, sipaswi kumheshimu France, basi tuendelee kufanya kile kitu ambacho tunakiona sahihi, lakini kwa namna moja au nyingine tumeshaitia doa ligi yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi hata huko ligi ambazo tulikuwa tumezipita wanakaa wanajiuliza, hivi kweli hii ndio ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika tuliokuwa tunaambiwa?
Vituko vingi.
Yani ni ligi ambayo tumeshindwa si wenyewe kuiheshimisha. Kwa hiyo kama tutahitaji kuendelea hivi, acha tuendelee, lakini kiuhalisia tutawalaumu tu viongozi. Nao viongozi kuna muda wanateleza kama binadamu, lakini kuteleza kwao kuna muda kunafikia kuwa kukubwa zaidi. Kwa hiyo tukiwalaumu akina Karia labda wanateleza kwenye vyombo vya habari kuongea kitu hichi, kuongea kitu hichi, lakini kuna muda wao pia wanaongea wakiwa wanafahamu. Kwa mfano Wallace Karia kauli yake ambayo ameiongea, anafahamu kitu gani ambacho kipo nyuma ya hivi vilabu kinachosababisha hivi vilabu vishindwe kukutana na rungu kali kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tutaendelea tu kuwaonea viongozi wa TFF. Kama mechi ilishaahirishwa, imeahirishwa. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo ambao umeahirishwa na bodi ya ligi ambayo inasimamia hiyo ligi yenyewe. Mchezo ambao wewe umeenda uwanjani, hakuna match commissioner, hakuna fourth official, hakuna referees yoyote. Kwani hata Zamalek ambao wamepata point 3, simuona match commissioner alikuwepo, referees wote walikuwepo mpaka fourth official.
Ndio, na wote waliingia uwanjani.
Ahari, yes, wameingia uwanjani. Ahari wameshindwa kuripoti kwenye mechi, kapewa alama zake 3, lakini leo hii hauwezi kupata alama 3 kwa staili hiyo, kwa sababu watu wanaenda kulinganisha scenario mbili tofauti. Kwa hiyo hata hizo drama zao za kusema sijui kuna kesi tutaipeleka CAS, CAS kwenyewe unapaswa kupeleka kesi ambayo ina ushahidi wa kutosha. Kama utaenda na kesi ambayo haina ushahidi wa kutosha, kuna baadhi ya maswali utaulizwa, ukishindwa kuyajibu kutakuwa hamna kesi tena.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni drama tu ambazo wameamua kwenda nazo, lakini mimi siamini kama kuna sababu ya wao kuendelea kudai alama 3. Kama watadai fidia yao kwa jinsi ambavyo waliuandaa mchezo, mimi nitawaelewa.
Sawa, huyo ni Nira Juma labda anaweza kuzungumza kitu kwa ufupi tu kabla hatujakukumbusha tena, kwa sababu dakika zimesalia 4 kuelekea kwenda kuwapata wale washindi wa mshua, na nilikwambia ambao wanapatikana leo hii ni wale ambao wamekuwa hawana bahati kabisa ya kushinda toka mwezi Januari ambapo umeanza. Kwa hiyo kama ulikuwa huna bahati hapo, hebu jaribu kuongeza nguvu hapo ulipo dakika hizi 4 ili na wewe mmoja kati ya wale watu ambao wanakuja kushinda hicho kitita ambacho mshua amekiandaa. Kwa hiyo cheza kwa kasi zaidi, lakini ramani ya vita Isa atakuja hapo kukupitisha kwenye ramani yenyewe. Lakini kwa kile ambacho nimekisikia na kukiona ni kwamba Yanga hawajapeleka shtaka lolote CAS. Hizi ni taarifa tu za mtaani, yaani ni taarifa tu zipo kwa ajili ya kutisha na kuendelea kuifanya issue iendelee kutrend, kuona kwamba wao wanataka alama zao 3, lakini hawajapeleka mashtaka yoyote CAS. Tofauti na hilo pia Yanga walipeleka barua malalamiko kwa bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi haijawajibu lolote, wala bodi ya ligi haijazungumza lolote toka ambapo ilizuia mchezo huu kupigwa. Kwa hiyo Yanga hawawezi kwenda CAS wakati kesi yenyewe ndani haijaamuliwa. Unajua ukienda CAS lazima uende na majibu yaliyoamuliwa ndani. Maana huwezi kwenda CAS, unaweza ukaenda CAS alafu ukapewa alama 3 kule unakuwa umeenda kushtaki nini?
Yes, yeah.
Kwa hiyo hawajajibiwa na bodi ya ligi, lakini hata CAS kwenyewe hawajaenda. Hizo zimekuwa ni danganya toto tu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, ila game itapigwa. Yaani game kupigwa itapigwa.
Yaani ujue unajua France kuna muda sijui tunachokifanya tunakuwa la kikao.
Tutajiuliza maswali mengi sana. Bwana, tuwakumbushe dakika ni 3 tu ili kwenda kutoa mzigo ule pale.
Bana sawa, namna ya kushiriki ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel ama Halotel, basi nisikilize kwa mara ya kuamini kama Yanga wanaweza wakacheza hii dabi kabisa tena. Kwa hivi ambavyo wanaandika viongozi wao wanavyosema kuhusiana na sakata lenyewe, mimi siamini kama Yanga wanaweza wakacheza hii dabi.
Yaani kwamba Yanga anaweza kucheza.
Sijui ni nini ambacho kitatokea, lakini kuhusu kwenda tena kiwanjani kucheza, sidhani.
Sasa hapo ndo atakapokatwa alama 3.
Na labda sijui.
Hapo ndo alama 3 zitakapoondoka mikononi mwao sasa.
Umeona hii scenario hii inaweza ikaondoka na mtu TFF. Hii
Kwa TFF hapana.
tupo hapa.
Kwa TFF hapana.
Kuna kichwa kitaondoka.
Serious?
Hawa watu wawili nao sio wataka kuamini sana Yanga na Simba. Unaweza kukuta hili sakata wamelitengeneza sasa.
Ili mradi fulani anyolewe.
Wameshaamua kwamba sisi hapa tunaondoka na mtu wetu mmoja huyu.
Wakati mwingine Sijui sasa hapo ni nani. Kwa mfano ukimzungumzia Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, kwa ambayo ameyafanya, unajua miaka yake ya uongozi wa soka tumefika mbali sana, unajua.
Yani Yes, amefanya mazuri mengi kweli.
Na hata katika miaka yake Yanga yenyewe ndio imeenda kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho, unajua
Mpaka fainali wamefika.
Mpaka fainali. Tena robo fainali tena mpaka fainali wamefika kombe la shirikisho.
Yes.
Sasa unaendaje kumkata kichwa mtu kama huyu?
Yani shida kwani hawa jamaa wanzani wanaeleweka wanachokihitaji? Hawa.
Sawa, ngoja tuone umechezesha draw.
Ndio muda huu hapa.
Ndio unachezesha eh? Sawa, Mwayombo, eti unahisi nani anaondoka na hii issue?
Kwenye pale TFF. Mimi sioni mtu yoyote akiondoka pale.
Eti
Mimi? Sioni mtu yoyote akiondoka.
Wewe unaona kama mimi. Bodi ya ligi?
Yaani bodi ya ligi?
Mr. Mguto vipi? Anko wangu Mguto
Anko Mguto ana baya. Aishi milele.
Yaani aliyekatoa taarifa kwamba mechi imeahirishwa kabla ya kikao, huyo haponi. Huyo haponi. Yaani aliyekatoa taarifa kwamba bwana mechi imeahirishwa kipindi kikao kijafanyika, huyo safari yake imemkuta.
Ngoja tuone. Tumempata mshindi.
Huyo hapa. Halo? Bwana.